Leta umoja wa jamii ya Mulembe ya Vihiga County. Watoto wa Vihiga County tuko kanisani. Nikiwa kanisani huwa sipendi kuongea siasa, lakini ningependa kuomba kitu kimoja. Yako mambo ambayo yanaendelea, mambo ya watu kukimbia barabarani. Watoto wetu na wasii, tujihadhari kutembea barabarani, tusiende kufanya migomo. Tuishi tukijua kwamba Mungu ana sababu na atatupea lishe yetu. Kwa wakati ufao vitu zitarekebishwa na Vihiga itakuwa ndani ndani ndani.
Mimi kwa majina ni Mheshimiwa Albert Mgata, nikitokea maeneo ya Mungoma. Mheshimiwa Mbindi, hii kwanza, kitu ya kwanza ni kuambia unatafuta baraka ya Mwenyezi Mungu. Kitu ya pili, unaunganisha watu wote wa Vihiga. Kitu ya tatu, unaonyesha mfano mwema wa viongozi, na hiyo ndio kitu ambayo tunataka tufanye katika hii kaunti yetu ya Vihiga. Kama ungekuwa mwingine, ungeangalia watu wa Sabatia. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mbindi, mimi nikisimama hapa pia na kuomba kwa niaba yangu ya watu wa Mungoma na kuinamira.
Kwa majina anajulikana kama Patrick Kigumba. Mimi ni mjumbe wa South Maragoli hapa kwa kaunti yetu ya Vihiga. Niseme nina furaha sana kuona kiongozi ambaye ameunganisha watu wamekuja kwa pamoja kwa sababu ya kufanya jambo kama hili. Kwa wakati mwingi sio rahisi upate kitu kama hii inafanyika, si ni ukweli? Lakini imemchukua kiongozi wakati apange watu wakuje wafurahie, si ni ukweli? Kwa hivyo mimi nampa heko huyu kiongozi wetu Bwana Mbindi. Nina mambo mingi sana nimemwiga tokea niingie kwenye siasa. Yeye ni mtu ambaye anahakikisha vitu zinafanyika, anafuatilia, anajua zinafanyika, si ni ukweli? Mimi kuna ile program niliona akitembeza na ilinifurahisha sana, na niseme mheshimiwa, nimeiga Izimbindi. Mimi wanaambia wamama, tafadhali tujaribu tupande kunde kwenye shamba zetu, tupate vile tunaweza fanya nini, tunaweza kuweka vyakula kwenye masoko zetu, sababu mahali imefikia siku ya leo, Bwana Mbindi, watu wananunua chakula kutoka nje ya Vihiga County na sio mzuri.
Tumekuja hapa kama watu wa mtu mmoja, sivyo? Hata sisi bunge la Vihiga County tuko tumejumuika, tuko watu wa ODM, tuko wa vyama vyote vimeunganika, sivyo? Asanteni sana. Sisi tumepea Sisco Mbindi msichana wetu mzuri, sivyo? Ampikie ugali, sivyo? Na tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi naitwa Helen Mwanika, nominated MCA kwa ODM ticket. Asanteni sana.
Na nataka nishukuru mheshimiwa wetu Sisco kwa kuwa na mpangilio ambao umelete wanavihiga wote pamoja. Siku ya leo ni ya Mheshimiwa Sisco, sitaongea mengi. Na kabla sijaendelea sana ama kumkaribisha mheshimiwa, nataka niite mwakilishi wa Mama County Beatrice Adagala akuje hapa apeane salamu za mama.
Tutatembea na yeye pamoja, tufanye kazi pamoja, tukipeana empowerment. Mungu awabariki.
Umefanya kitu ambacho si watu wengi wanaweza kifanya. Kwa niaba ya Mama Waziri Jacqueline Mwenesi amesema nikuambie ya kwamba kila mwaka huwa unapanga hii event na atasimama na wewe kwa hali na mali. Wewe unajua yeye ni waziri msaidizi wa environment, na kuanzia next year tuwe tunapanga event ya siku mbili tatu ambayo itakuwa na environmental theme, na atahakikisha hata Soipan mwenyewe ambaye ni waziri ameattend hiyo event. Mimi nakuheshimu sana na nataka kusema ya kwamba sisi kama vijana tutasimama na wewe.
Wow, kwa majina naitwa Honorable Fela Ajega Miheso. Nikiwa hapa Mimi pia ni mpanga ratiba wa chama cha ANC Kenya mzima. Sasa hivi nasema vile Cisco ameanza, tutamsaidia, tutashikana tuwe kitu kimoja. Mimi sina mengi, tutapatana huku nje, tutafanya kazi pamoja. Mungu awabariki. Asante.
Kwa hivyo mheshimiwa, tunakuomba tukiendelea mbele, ile kwaya zinafanya mzuri sana, zisaidie ili ziweze kurekodi zile miziki zao.
Mheshimiwa amesema hapa tupande zibindi, tupande kibogoi, tupande kila aina ya mboga ili tuwe na chakula ya shambani. Ingawa tukikosa fedha, lakini tumbo iweze kushiba. Kwa hivyo watu wangu wa Vihiga County, tuende mashambani, ingawa ni madogo, tupande. Nanyi viongozi ambao mko na uongozi, msaidie hawa watu wetu sio wajinga. Wakati mbolea inatembea ikienda huko Rift Valley na haikuji Vihiga, wanaona. Msiwe tu kule juu na mnafunika tumbo, mko pale kuhudumia wananchi. Kwa hivyo wengine wanapokata nyama, hata na nyinyi mkate. Tunahitaji kutengeneza sehemu zetu. Kila mtu hutengeneza kwao na mcheza kwao utunzwe. Kwa hivyo tunawatunza mcheze ili msaidie Vihiga County iinuke. Makanisa yapo wanataka kujenga, mvua inanyesha, wakiomba usaidizi, tafadhali muwakumbuke. Makanisa anataka kufunikwa. Wakati huu watu wengi wanasema kanisa langu, kanisa langu. Hata mbali na hiyo, tusaidiane hata kujenga nyumba. Uwe chama gani, uwe kanisa gani, Mungu ni mmoja. Ndiposa niliamua kwa unyenyekevu nikawaomba tufanye mashindano haya. Wamama mmevumilia, mmefanya mazoezi na wazee na vijana, kwa hiyo muda yote nawashukuru sana. Mimi nitaendelea kutembea na nyinyi kukuza talent. Na talent haziko tu kwa watoto, ziko hata kwa wazee na wamama. Ndiposa mimi nikasema wakati huu tutembee na wamama na wazee na hata vijana, ili tuone mwisho wa makala haya, tuwazawadi wale ambao watashinda, si ni kweli? Lakini Mungu akaninong'onezea, hao wote wametoa sauti kwa ajili yangu. Kwa hivyo ile kidogo mtapata, nina hakika nyinyi wote mtapata. Kwa hivyo mmefanya kazi nzuri, na washindi wale watakuwa juu tutawainumia, na hata wale wa chini watapata kidogo kidogo.
We are very happy that you came. Your people came here to request for the church, and we made it available for you. We could not refuse. You are our child. For this occasion, you tried and brought here the choirs who have all sung for us, and we are very happy indeed. Here is very warm because of you, and we say thank you very much. You continue using our church because we are open to all of you, especially you. So try and come back again. We are very happy indeed. I think I left there. I'm called Pastor Dorcas Selebwa, and I'm the only here from the church, from this church. Others are attending a meeting somewhere. So next time you want to use the church, we will all be available to welcome you and listen to